Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Simba timu kwisha. Kwanza naomba washabiki wa Simba wote wawe milikimu.
Kubaliana na hilo mambo kwamba mguu wa Aziz Ki moja
Hawa takataka, kwa sababu kitu kimoja, wangekuwa wana timu kwanza. Manara alitangaza Yanga timu ya vikombe ya kimataifa, ndio timu ya kwanza kuleta kombe hapa Tanzania. Mechi ya kwanza aliwaangukia wavuvi wale, mechi ya pili amepigwa, amerudi nyumbani. Huko shirikisho hawaingii moja kwa moja kwenye makundi, wanacheza kwanza Ndondo Cup kwenye shirikisho. Kwa hiyo moja kwa moja hao sio kimataifa. Simba filosofi yetu kimataifa. Kwa hiyo huyu analopoka mlopokaji, hata ukiwa na mtoto anaumwa akikwambia baba leo sijisikii chipsi, ukimsikia sitaki miogo, ujue kwamba huyu hataki miogo.
Ngoja muulize swali. Ngoja. Wewe leta maiki hapa nimuulize swali, ngoja kwanza.
Huyu ujue hataki nini miogo.
Subiri ngoja, tulia, tulia.
Kwa hiyo Yanga Moses saluti.
Moses kitu gani? Mimi ngoja nimuulize.
Leo nakwambia, leo Sako anaweka goli lake, Moses Phiri anatupia goli mbili, goli tatu mtani anakufa.
Subiri ngoja. Ngoja.
Leo mtani anakufa goli hizi tatu.
Subiri ngoja nikwambie.
Wewe mwananchi leo tatu.
Goli tatu anakufa Yanga.
Afe nani?
Usiondoke mama na dukuduku kidogo. Mama una dukuduku karibu.
Mimi ninaitwa Tausi Muhammad.
Tausi Muhammad, karibu sana.
Mimi ni mshabiki wa Daa Yanga Africans.
Oyo.
Unaelewa? Simba yani kawaida yao Yanga kumcheka. Mimi nakwambia hivi babangu. Mwaka juzi tulikuwa kuni kombe la Mapinduzi Zanzibar. Yanga akachukua kombe lile, wakanasema hivi kombe la kuku. Sisi tumekubali. Tumeenda mwaka huu, mwaka jana ile Simba tumeenda kule wamechukua kombe la kuku, wamefurahia lile kombe. Sisi tukasema haya, tumerudi. Tumechukua makombe yote matatu. Umenielewa? Simba wamepangiwa na makilikili. Mtangazaji ameenda kule amepigwa goli mbili. Wakasema makilikili akija kwa Mkapa anapigwa goli 7-0. Wakaja hapa wanapasuana nazi hapa, mwisho wake makilikili wametolewa wao wakadondokea shirikisho. Nauliza baba mtangazaji, hawa Simba ni wabovu? Nauliza swali.
Namjibu hapo hapo.
Nani Mazembe ni bingwa wa kilabu bingwa na wamesajili kama Yanga, lakini na Mazembe yeye katolewa na benchi la fundi wamefukuzwa. Mazembe mbovu. Sasa mimi nasema hivi mtangazaji, Simba kutapatapa kawaida yao. Sasa mimi nakuomba leo, hawa kawaida yao kulia, wanalia kila siku, Mahele anatufunga mtu mmoja tu Mahele, wasijinyonge. Maana toka enzi hizo hawa kaza kujinyonga, ukifungwa na Yanga mara kibao kaza kujinyonga. Mimi sikubali. Mwaka 1978 Simba nimepiga goli 5 pale Karume.
78.
78.
Na kueleza tupopigwa goli sita na goli sita zilizopigwa.
Sikiliza. 78.
Iko hivi.
Wewe mtangazaji ngojea wewe.
Akimaliza naeleza zilizopigwa goli sita. 78 alishinda, 79 kilimkuta nini?
Ngojea mimi ndo naenda. Naenda babangu.
Aeleze yeye.
Sikiliza sasa.
Goli sita bila hapo.
Mwaka 1978 Simba nimempiga hakuna gogoro pale Karume goli 5. 76 Yanga akatimua wachezaji wazuri wale wakaenda wapi kuweka kambi Morogoro. Lakini Yanga walikapandisha kina Pundamali. Mnaelewa? 77 kweli amenipiga kina Kibadeni goli 6 bila.
Sita, sita bila.
Mnaelewa?
Tangaza wewe.
Hiyo 70 hiyo aliniambia alivyonipiga goli 6, lakini bingwa alikuwa Yanga. 78 hiyo nimerudisha kina Maremo, kina Sambula, kina Sanda Manara, babake Manara. Mwanza kule dakika 43 Sanda Manara anafunga goli la kwanza, dakika 44 marehemu Sambula anachana nyavu kule Mwanza. Kipindi cha kwanza Simba, kipindi cha pili anakimbia Mkwapani. 2000 hapa shamba la bibi Kaseja kakimbia. Juzi hapo mechi wa kwao wenyeji wao wamepanga mechi saa 11.
Anakumbuka naye kwamba wao walikimbia hapa.
Umenielewa?
Hapa Mkapa Benjamin.
Sikiliza baba, sikiliza.
Simba timu.
Mimi nimekwambia Simba anakimbilia Yanga amemkimbia. Tulikaa mezani kipindi kile cha TFF mimi tumekaa mezani. Tulivyokaa mezani tuambie hivi, hii timu tusipeleke uwanjani, Fatu atuongezee mshahara.
Madege alikuwa Fati. Madege acha kwamba ya Madege alikuwa Fati.
Umenielewa? Wewe mbishi, huyu mtoto mdogo kwangu ni kwangu mimi nini?
Ya Madege alikuwa Fati. Achana kwa Mwidini Ndolanga.
Tumekaa.
Kipindi hicho anazungumza mambo ya Mwidini Ndolanga. Umesikia? Ndio Fati hiyo yuko Mwidini Ndolanga kinalage. Hapa Madege alikuwepo Fati.
Madege alivyokimbia hapa alikopofati. Namkumbusha hapo. Madege hapa alivyokimbia na timu ilikopofati.
Baba, mimi nimekwambia baba mtangazaji, ilikuwa Fati tumekaa mezani tusingize timu. Hawa njanja yao wakapeleka timu hapa shamba la bibi. Ndio anakimbilia Yanga, akamkimbia hana lolote. Si Yanga, yani akienda sehemu Yanga hao wanaiga. Umenielewa? Yanga alienda kuweka kambi Brazili.
Yanga alienda kimataifa limeiga nani?
Umenielewa? Yanga ameweka kwa kipindi cha nani Brazili, tukawafunga goli hizi mbili.
Simba limeiga nani?
Simba akasema hivi, Yanga Brazil wamefuata uchawi. Na sisi tuende kwenda Brazil, sisi tukabaki hapa hapa akina nani?
Mimi huyu nataka nimwambie kitu.
Akina nani haya? Akina Lunyamila.
Huyu
Baba. Akina Lunyamila wakabaki hapa hapa akina Ali Tembele. Tukaja hapa tukawapiga goli ngapi? Sio tukawapiga goli 3-1. Hana kumbukumbu. Hana lolote, mimi nakwambia historia.
Nakwambia hivi, ngoja nikwambie. Huyu mama ametoka kuamka usingizini. Mambo ya Fati, umesikia?
anasikia
Ukizungumza mambo ya Fati kipindi hicho, Mwidini Ndolanga, mtoto hapo Mkunya hapo. Sawa, huyo Mwidini Ndolanga kutoka nyumbani Mkunya. Ndo Yanga naye alikula chochoro, hamna makubaliano. Iko hivi tunaingiza timu uwanjani. Wameenda kuchungulia kwa mganga wao, wameona mechi ya leo tunapopoka goli nyingi.
Kwa hiyo umeshachungulia tayari.
Walichungulia wakakimbia. Madege hapa. Madege hapa hapa. Tena hiyo hata watoto wadogo wamezaliwa. Mimi mwanangu sasa hivi ana miaka 12.
Wa kwanza huyo.
Wa kwanza. Hapa Yanga anakimbia hapa. Madege anaikimbiza timu anasema oh, Simba ametugeuka. Tumegeuka nini? Walichungulia wakaona goli nyingi. Leo nakwambia hivi, wingu limeanza na mawaga unayoyaona. Wingu limeanza na mawaga goli 3.
huyu hapa anaongea
Yanga anakufa. Goli 3 Yanga
Leo
nani hapa?
mawaga unayaona. Nisikize kwanza.
Mtangazaji.
Mawaga unayaona. Mawaga ya mvua unayaona.
Mimi niko
Na wingu
Baba,
nani hapa?
liko wapi?
baba, baba, hawa ndo wategemea uchawi.
Wingu liko uwanjani. Goli 3 Yanga anakufa.
Unalijua? Wakitegemea uchawi ndo wanakufa wao.
Tanga ameenda kufanya nini kocha wao?
Umenielewa? Mtangazaji wa habari, mtangazaji wa habari, sikiliza.
Clip ya mpili Judi ulisikia?
Tanga ameenda kufanya nini Tanga?
Leo namba moja nakwambia, wao hawezi kumfunga Diarra mdaka mishale yule.
Clip ya mpili juzi umesikia?
Unajua? Namba moja Diarra. 2 hapo namweka Juma Shabani. 3 namweka nani?
Oyo!
Kibwana Shomari akili nyingi. 4 namweka Jobu akili nyingi. 5 Mwamnyeto, umenielewa? 6 pale namweka Bangala. 7 namweka Moloko, dinga dinga, wewe mwenyewe unamjua.
Ndugu, kazi unayo.
8 namweka Aucho, umenielewa?
Unakiona kikosi unakisikia?
9 namweka nani? Maele.
Kazi unayo ndugu.
10 namweka nani?
Hiyo ndugu, timu za mipasho si tushazoea, timu za tarabu tarabu, timu za
Faisari. Mwenyewe anajua. Faisari kawaida yao nani?
Kazi unayo.
tarabu tarabu tushazoea.
11 namweka Foradi Musa. Wao hawezi kunipiga goli 5 hao mtangazaji. Hao wanakufa goli hizi. Tena wanaanza kunitangulia mimi kwa kawaida yao. Mimi nachomoa na naongoza. Hizi kama ngao ya jamii leo mimi nakwambia mtangazaji. Hawa hawezi kunifunga goli 5.
Bana
Hawa walikuwa wananipiga goli 4, goli 5,
Watopola angalieni,
Si kijani.
walikuwa
Utopola anauza takataka hii.
Sio takataka,
sikiliza, walikuwa wananifunga mimi.
Anauza takataka hii. Mtangazaji mchukue kwanza na takataka yake
Walikuwa
sio takataka.
Utopola.
Hii ni halisia ya ngoya ya Yanga.
Takataka hiyo. Takataka hiyo.
Yanga ina kijani.
Wewe bana sikiliza bwana, wasikuumize kichwa Yanga watoto wadogo. Sawa, Yanga watoto wadogo.
Yanga watoto wadogo.
Watoto wadogo kwa sababu iko hivi, ukiniambia sio nampanga nani nampanga nani. Mimi hainihusu. Ila leo Yanga nakwambia mawaga unayaona, goli 3 anakufa hapa leo.
Mimi hapa
Mshabiki wa Yanga hapa alipo sasa hivi akiweza kukimbia.
baba mtangazaji
Kama huyu bwana ajibie mchicha wake aondoke nyumbani. Iko hivi,
huyu analia leo.
mchicha.
Simba sisi, Simba hatutaki mambo sio ya karne zilizopita. Mambo ya zilipendwa ya shaisha.
Mambo ya Sunday Manara.
Sunday Manara zishakufaga. Leo sisi tunaingia uwanjani na tension moja tu, tunampiga Yanga leo kwa sababu sisi ndio tunaenda kimataifa. Yeye kwenye shirikisho mpaka akacheze Ndondo Cup kwanza ili afuzu kupata makundi.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.